Wazee wa utamu. Vipi? Kama kawaida. Utamu upo lakini?
Utamu upi?
Na wewe ushaanza naye, ushaanza naye kiswaswadu.
Hivi wewe, alokuambia sisi tunauza utamu ni nani? Ulituona wapi? Lini na ni saa ngapi?
Huyu anatuzoea eh?
Yaani mtaani hapa ni nani ndio sio wajua nyinyi mambo yenu?
Wewe usijikute unatujua sana.
Eh?
Unanielewa? Usijikute unatujua sana kama wewe ndio umetuleta kwenye hii dunia. Naomba ukome, iwe mwanzo na mwisho. Wewe unatujua sisi wewe?
Chikoko. Bwege, na wewe vipi? Wapi?
Unamuuliza wewe kama nani? Yanakuhusu?
Haikuhusu, tulia. Tunaenda wapi?
Kuna sehemu tunaenda na dada.
Hey. Angalia wewe. Watakuharibu.
Hayo mengine hayakuhusu, changanya mbaliga nenda.
Usisumbue.
Mimi nataka utamu, mimi nataka utamu, mimi nataka utamu.
Sasa hivi hapa.
Vipi utamu, vipi utamu?
Wewe vipi una adabu wewe?
Afu angalia mwanao. Watakupotosha. Hawazi kufanya fanya hivi. Angalia.
Ni wapi? Unanielewa eh? Oh, changanya.
Ni ah.
Grace. Grace. We Gile. Gile. Wewe. Ina maana mpaka sasa hivi tu bado hujaoga. Na umekaa hapa umegubikwa na wimbi zito la mawazo. Unawaza nini mdogo wangu? Sharida.
Be.
Hebu njoo mara moja.
Yaani huwezi amini.
Yuko kwenye dimbwi zito la mawazo.
Wenzetu vipi? Unawaza nini?
Samahani dada. Najua nimewapa mzigo mzito sana katika maisha yenu.
Grace, wewe sio mzigo kwetu. Sisi ni jukumu letu kukusaidia na tulishahidi kukusaidia mpaka pale utakapokuwa sawa. Kwa wala usijione wewe kwetu ni mzigo, hapana. Wewe sio mzigo kwetu. Ila isipokuwa wewe ni jukumu letu. Na tuliahidi kukusaidia na ndivyo tunavyofanya. Kwa usiwe sana na mawazo.
Haya, kaoge. Usiwaze sasa.
Ndugu yangu, huyu mtoto tukisema tumwache tu peke yake kidogo, tunakuja kutana kufa.
Yatatushika.
Tuweze tunaye.
Ndani tunaishi kisela.
Inaonekana mtoto.
Ah, jamani, tuanze kula. Au unatubarikia.
Naombaga Sasa.
baadaye. Kula jisikie upo nyumbani wewe. Oho, shauri yako.
Dada yenyewe za jana.
Ulivyokuwa gumu sasa. Sasa mdogo wangu nikwambie kitu. Unavyotuona hapa sisi tunaishi hivi wawili tu. Na maisha hapa mjini bila kazi hawezi kutoboa. Unaelewa? Usio tumekaa hapa tunalipa kodi, tunalala pazuri, tunakula hivyo. Yote lazima tufanye kazi. Maana bila kazi, kazi bure. Kwa hata wewe sasa inabidi ufanye kazi. Na kazi tutakuelekeza jinsi ya kufanya, utakuwa unafanya kazi ili tupate kipato cha kuweza kuendeleza maisha yetu.
Unakumbuka ile aliyopiga simu? Kwa nini tusi?
Wazo zuri. Sasa kipenzi, Kula ushibe, kuna mgeni muda sio mrefu ataingia. Afu vitu vingine vyote nitakuelekeza baadaye. Sawa? Endelee kula.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Chagua kitu unachokipenda.
Mwanangu mimi hapa nimependa viatu.
Tatu mama bei gani?
12.
12.
Eh.
Haipungui?
Ah, nakufanyia 11,000.
Chukua sawa, sio ndo gani hapo. Hela hii hapa.
Teni.
Asante.
Asante. Haya. Haya.
Begi langu liko wapi?
Wewe ni nani katika nyumba yangu na unafanya kitu gani?
Sister, sikia. Kuna dada mmoja hivi nimekutana naye kule juu. Unaona? Kanichukua akasema hapa ni nyumbani kwake. Tumekaa kidogo tunashangaa usingizi umenipitia ghafla. Naamka sasa hivi sina chochote kama unavyoniona dada yangu.
Kabisa wewe mwanaume mwenye akili zako timamu, unatoka huko ulikotoka unakuja kwenye chumba cha mwanamke. Hivi unajielewa kweli wewe? Una akili timamu wewe? Yaani kiufupi ni umepigwa. Watoto wa mjini tunasema hivi, umepigwa au kimekuramba. Sasa sikiliza. Naomba kusanya hiyo miguu yako, toka ndani ya nyumba yangu sasa hivi.
Hivi unaweza ukanisaidia nikampata?
Sina cha kukusaidia, naomba utoke ndani ya nyumba yangu. Tena sasa hivi kabla sijakuitia mwizi. Unashindwa kutafuta mwanaume ila uende gesi unakuja kwenye nyumba ya mwanamke, una akili wewe? Bwana hebu nenda usinichanganye mimi hapa. Kwenda. Ila mtoto kajua kunifurahisha. Sasa hizi ndio kazi. Wanaume wajinga wajinga kama hawa. Dawa yao ni hiyo tu. Hebu fanya urudi bwana, kazi imekwisha. Kashaondoka wewe mpumbavu wako. Yeah.
Oa Bimdashi. Ye pochi langu. Kwanza nisikuone hapo. Oa, mimi sinaongea naye. Tambaa!